Kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaja.
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Haya hawahusu.
Sawa bana, ALIKIBA juzi,
Haya hawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
ALIKIBA.
It's not, it's so personal, ni mke wangu.
ALIKIBA. Sawa, ALIKIBA.
We mke wako.
Sawa.
Usikie imekuja swala la mke wako.
Hapana. Eh bana, ALIKIBA.
Sasa shida iko wapi? Hayahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
ALIKIBA. ALIKIBA.
Video nyingine umetangaza mtihani. Ngoma gani inakuja?
Nimetangaza.
Eh.
Ulisikia?
Insta.
Hamna. Vipi lakini?
Yeah, safi. Leo tuko kwenye tukio la Rich Mavoko of course na Listen Party album yake, na wewe ni mmoja wa watu ambao umealikwa. Wenda umeonja onja kuisikiliza huko nyumbani na nini.
Yeah.
Kwanza so far utatuambia ikoje ngoma album yake, lakini pia tutakusikia kwenye album ya Rich au ni
Sijachelewa kumbe.
yeah, bado bado. Yeah.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha.
Yes.
Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namwamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja yani nisikize.
Wewe mwenyewe ulikwambia nini?
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Okay. Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapo ndani.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyie si ndio wasanii tunamuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Na wasanii.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo kwa muziki.
Ukiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Hili shirikisho si ni la kushirikiana?
Yeah.
It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli?
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwao ni uteuzi. Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kwa
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Mwendi.
Yes.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sio akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comments to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko, pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii,
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama
yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza labda unaona
oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
yeah.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, muangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia itakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaja.
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Haya hawahusu.
Sawa bana, ALIKIBA juzi,
Haya hawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
ALIKIBA.
It's not, it's so personal, ni mke wangu.
ALIKIBA. Sawa, ALIKIBA.
We mke wako.
Sawa.
Nisikie nimekuuliza swala la mke wako.
Hapana. Eh bana ALIKIBA.
Sasa shida iko wapi? Hayahusu.
Kwa kifupi ni maswali.
ALIKIBA.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
ALIKIBA. ALIKIBA.
Milioni 10 nini?